Goal line technology.
Hiyo ndio inatuangusha sisi.
Yaani makosa kama hayo wenzetu wanakwenda mbali zaidi kwamba kutengeneza solution ndo kuja na kama hivyo VAR, goal line technology,
Sasa hiyo ni issue za kiuchumi sasa.
issue za kiuchumi, lakini kusema kwamba kulikuwa kuna uwanja wewe Azam Complex kuna tuta gani? Uwanja carpet ile ina tuta gani?
Sasa unarudije huku?
Ni kawaida, hiyo kawaida.
Unarudije huku?
Wewe mara ya kwanza Alex mpira kugonga kuingia ndani na kutoka nje.
Kuna viwanja vingine si vina miinuko. Unajua pale golini panakuwa kipa anapokutana sana vinatengeneza kama bonde. Kwa ule muinuko ule mpira ukigonga una ile hiyo issue ya physics hiyo. Unapogonga ule mgandamizo mkubwa huku unakuwa kuna tuta, huku ndo kuna kama kuna wepesi, kwa mpira unarudi, ni rahisi kurudi.
Sasa ile tata
Lakini kama leveling, mpira ukigonga lazima urudi kwenye usawa ule.
ile tata
Unless labda mpira huo unaenda chini unazunguka.
ile tata
Hapana, hiyo kawaida.
Ukiwa unaenda
bwana.
Hiyo tartan imepiga juu imeenda chini.
unazunguka.
Umeona bwana, kwenye imeingia ndani imetoka nje. Ipo duniani kote magoli kama hayo yashafungwa sana.
Na kipa kwa sababu hata ukimlaumu Lazimeni yule mtu kapigia mbali.
Alafu line hawezi kukimbia kwa spidi ya mpira.
Lazimeni hawezi kukimbia kwa spidi ya mpira ule kusema afike kule akaangalie kwenye chalk line ile kwamba bwana
Kwa sababu mpira umepigwa mbali. Line anaweza akakimbia na spidi ya mpira afike huku kwenye point ile ili approve. Umegonga, umeingia ndani, umerudi. Ndio hiyo teknolojia sasa. Au basi kwa kuna namna tutengeneze kiviela vyetu vya ujanja ujanja tu kutumia wanaorusha mechi.
Replays.
Bana, hebu kwenye hili hebu tufanye kidogo marudio.
Emwe marudio ni haya.
Kwa hiyo ina maana kule game isimame kwa.
Anaenda katika basi la matangazo pale.
Kwenye basi la matangazo anakwenda kule nje
Anatoka nje
Anatoka nje.
akisema goli refari arudi anabaki huko huko.
Anasindikizwa. Anafanya basi la matangazo ile replays inaonekana kama ndo VAR yake.
Au anakwepo kule wenzie waamuzi wenzie waadilifu na bwana, hiyo kuna mtu tunavyoiangalia huko imeingia hiyo, peleka kati.
Au mwenzake anakuwepo kule.
Juu kwenye gari la matangazo.
Yani kule kwenye basi wawe wenzie waamuzi wengine waadilifu. Lakini vinginevyo unatafuta namna yule line kumlaumu, unajiuliza line anaweza kakimbia na spidi ya mpira naye afike pale approve, haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Umeelewa? Yuko mbali. Basi au inawezekana ndio siku tukazungumza, waamuzi nao wanapimwa macho, uono wao, kiwango cha uono wa macho yao wanapimwa.
Yaani kwa maana wakati na wapembeni kwamba wanakula karoti na mboga mboga.
Wanakula, wanapimwa uono wa macho. Unaweza kuona pengine mtu macho yake hayaoni vizuri.
Na hiyo speed mnaosema nyinyi tusimlaumu mwamuzi wa pembeni, wanashiriki pia mabonanza kukimbia kimbia mbio za mtaani.
Ila hiyo sprinting hiyo ya kukimbizana na mpira kama wewe uliopigwa si rahisi.
Si rahisi.
Yaani afike huko kwenye kibendera na ndio mpira unagonga juu chini, angalie.
Ni uono tu kuona ule mpira umeingia ndani au umetoka.
Sema issue ya uono.
Wakati mwingine sio kukimbizana speed ya mpira, huwezi.
Ndio.
Ndio hiyo sana kuja issue ya
Ni kuona kwamba ile tukio wewe ulikuwa katika nafasi ipi ya kuweza kuona kwa usahihi kwamba mpira ulidunda ndani sawa ukatoka nje.
Kwa hiyo ndo nachosema ni issue ya uono nao unachangia. Je, wana uono huo
Ana referee mara nyingi anamtegemea sana linesman
kwenye maamuzi kama yale?
Kwa hiyo baadhi ya maamuzi,
kama
Baadhi ya maamuzi.
yes.
kwa hiyo kwenye lile tukio kwanza akamwangalia line vipi?
Akamwona bwana, mimi sitaki lawama bwana, twende.
Mdau mmoja anaitwa Innocent katika social media anasema lile ni goli, nyasi bandia mpira ukidunda unaongezeka kasi. Light kama Ayubu Lakred angezubaa, refari angeingia upepo.
Okay.
Yani sema naye mwamuzi nani goalkeeper wa Simba naye kaibia tukio haraka mno, yani kaanzisha sasa nyinyi mlalamike au watu waende, na refa anakwambia
Janja.
Anakwambia tuwezeni.
twendeni tukacheze.
Mbungi endelee. Innocent
Kwa hiyo nani kipa wa Simba naye kamuibia haraka mwamuzi.
Na baada ya kutoka lile tukio tu ndo wale nafasi ile wakaitumia pale pale.
Basi ndio wakaenda kupigwa chuma ya pili.
anaenda kupiga chuma pili.
Shughuli ikawa imeisha pale.
Lakini Alex, ukiacha matukio hayo, of course yameendelea kuwa matukio ambayo yanaleta utata na yametufanya tuwazungumzie sana marefali msimu huu, namna ambavyo of course kuna wakati tunasema makosa kibinadamu, lakini kuna wakati tunajiuliza kwamba refali wanazingatia lishe kama alivyouliza Alex.
Inaleta utata duniani. Msimu sana tumewazungumzia.
Unakula karoti na mboga mboga kwa ajili ya uono? Mayai unakula?
Hata fundi sana kwa jicho la tatu lile.
Refari kipimo chake cha kwanza unampa sindano na uzi. Alafu unamwekea umbali hivi.
Kama vile
Usawa mikono yake anyoshe atunge sindano na uzi.
Awe.
Asipoweza huyo haoni.
bwana
Alex, Vita ya Stephane Aziz Ki na Faisal Salum.
Hii bato ya kwenda kuonea kiatu cha dhahabu inaonekana inashika kasi.
Mfungaji bora inashika kasi na inanikumbusha ile Kalala na George Mpole, Kalala na Saido Ntibazonkiza.
Ndio.
Umekumbuka ile?
Mayele na Saido, lakini aliibuka mwishoni. Alikuwa kama yuko mbali. Mechi moja sasa akapiga goli 4 ile akasogea hapa.
Uhuru pale.
Alipiga pana mechi moja ndo akasogea, lakini hii Aziz Ki Faisal naona
Bato, bonge la bato.
Of course.
bato inakwenda.
Leo yeah, of course wako peke yao, na ukiangalia leo Faisal kafunga goli ambalo ilikuwa goli lake la 15 na ametoa pasi ya mwisho wa goli.
Kwa sababu kwanza wako peke yao.
Kwa hiyo amefikisha assist 7. Sawa na Stephane Aziz Ki mwenye magoli pia 15 na assist 7, na wote wamehusika kwenye magoli 22 kwa timu zao.
Bwana 7 timu zao.
Ingawa Faisal kacheza michezo mingi zaidi ya Aziz Ki. Kacheza michezo 24. Aziz Ki kacheza michezo 22. Kwa michezo ya Faisal manake dakika 1992 tofauti na Aziz Ki 1730. Lakini kwa leo Faisal kufunga na kuassist kumuongeza ladha ya hawa wawili kwenye ulinganishi.
Hiyo bato yao.
Ndio.
Umeelewa eh?
Nakupata
Michezo bado imesalia, shughuli bado ipo.
Shughuli bado ipo.
Azam bado
Na ligi ndio hii ya Tanzania, ya Tanzania bara.
Na ligi ndio hii namba 6 kwa ubora duniani.
ndio.
Duniani. Duniani Afrika.
Afrika, sorry. No.
Edgar.
Wewe. Wewe unakwenda wapi babu wewe?
Afrika. Jamani Afrika jamani.
Angalia Mluguru.
Afrika. Ubora bana, michezo ikiwa imesalia kwa baadhi ya timu mitano, kwa baadhi ya timu 6 kama Simba ana michezo 6 ambayo amebakiwa nayo.
Okay. Bana, kesho itaendelea tena ligi hiyo michezo miwili majira saa 10 jioni uwanja wa Lake Tanganyika pale mjini Kigoma, Mashujaa watawakaribisha KMC.